Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina langu naitwa Pastor Patrick Yuda. Tunapoelekea katika huu msimu wa Christmas, tunapaswa kuelewa kile ambacho Mungu alikifanya kwenye maisha yako. Anaposema, ukisoma vizuri kwenye maandiko kile kitabu cha Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Basi tunapoingia katika huu msimu wa Christmas, tunapaswa kutambua kile ambacho Mungu alikifanya kwa ajili yetu, kumtoa mwanawe wa pekee ili mimi na wewe tusipotee. Na kitakachotusaidia katika huu msimu ni kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya toba, maisha ya kujiepusha na dhambi, kujiepusha na anasa ambazo zitasababisha sisi tukae mbali na Mungu au tutengane na Mungu. Maandiko pia yanasema kwenye kile kitabu cha Petro, ukisoma vizuri, anasema hataki watu wote, hataki mtu yeyote apotee, lakini wote tuishilie toba. So wewe unayenitazama au unayenisikiliza kwa majira haya, nataka katika huu msimu wa Christmas tuishi katika utakatifu, tuishi katika toba. Mimi sijui ni nini ambacho yamkini tangu mwaka unaanza mpaka majira haya kimekuwa kikikutoa katika uwepo wa Mungu, lakini tamani tunapoingia kwenye huu msimu, basi uwe karibu na Mungu kupitia toba, uwe karibu na Mungu kupitia utakaso, kwa sababu maandiko yanasema pia kwenye kile kitabu cha Mathayo 1:23, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mwana, naye ataita jina lake Immanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye huu msimu, inamaanisha kwamba Mungu atakuwa pamoja na sisi, uwepo wake utakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo chochote hata tutakachokihitaji katika huu msimu lazima tutakipokea kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu huu msimu umekuja na baraka. Tazama kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa vipi? Yesu alipozaliwa nyota yake ilionekana. Mamajusi kutoka mashariki walikuja, na hawakuja tu kitupu, walikuja wakiwa wamebeba zawadi kwa ajili ya Yesu. Hii inamaanisha kwenye huu msimu Mungu ataachilia baraka juu ya maisha yako. Mungu atafungulia milango ambayo ilikuwa imefunga. Atawainua wale ambao yamkini hawajawasiliana na wewe muda mrefu, lakini kupitia msimu huu wa Christmas watakukumbuka, watakutafuta na watayatunza maisha yako. Dumu katika maombi sana, dumu katika utakatifu, na utauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Happy Christmas and Happy New Year.